Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa msanii legend hapa namzungumzia Chidi Benz bwana kuweka wazi na kusema ya kwamba nusu ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania wanalika na majina anayo, na kusema kwamba ukiwaona huwezi kuwazania, ikiwa na maana ya kwamba nusu ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na ndoa ya jinsia moja, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na masuala ya ushoga, na kuweka wazi kusema kwamba endapo kama akiwataja kwa listi, sidhani kama kuna mtu ambaye ataweza kuamini juu ya hiko ambacho kinaendelea. Lakini ukweli ni kwamba nusu ya wasanii hapa Tanzania wa kiume wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na ndoa ya jinsia moja bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana baada ya bwana mkubwa Chidi Benz bwana kuwasanua watu kusema kwamba wengi wasanii wa kiume nusu yao wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na issue kama hizo. Lakini hii swala bana limekuwa ni swala ambalo kama vile likitrend kinoma noma kwa kijamii, kwa sababu kumekuwa na wasanii wengi sana wakiwa wamezungumza kauli kama hiyo. Hata bwana mkubwa Roma naye ni mmoja wa wasanii ambao pia amekuwa ni watu ambao wakizungumza kusema kwamba baadhi ya wasanii wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na swala ya ndoa ya jinsia moja kutokana na mambo ambayo anayafanya, kwa maana kwamba muonekano ambao wanaonekana wasanii hao kiukweli moja kwa moja itoshe tu kusema kwamba amekuwa wanalika bwana, kwa kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Chidi Benz, kwa maana kwamba hata Roma Mkatoliki naye pia ni mmoja wa wasanii ambao wameunga mkono swala hilo. Lakini vile vile hata bwana mkubwa hapa namzungumzia Nay wa Mitego, naye pia ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa ni watu ambao wakizungumza kwa mitandao ya kijamii na kutengeneza nyimbo kadhaa kadha, kutengeneza mazingira ya kuzungumza kusema kwamba asilimia kubwa ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na swala la ndoa ya jinsia moja, kwa maana kwamba wasanii wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na swala zima la kusuka, wasanii wamekuwa ni watu ambao wakitoboa pua, hawana utofauti na wanawake, na hizo ndio sababu ambazo zinasababisha au kupelekea baadhi ya wasanii kuwahisi au wasanii katika swala zima la wao kujihusisha na swala la ndoa ya jinsia moja, na baadhi ya viashiria vingine vingi sana ambavyo vinathibitisha na kudhihirisha kwamba wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha katika swala zima la ndoa ya jinsia moja, wakimuunga mkono bwana mkubwa Chidi Benz. Imeonekana kwamba hata siku ya juzi bwana kwenye show ya bwana mkubwa Diamond Platnumz alipanda msanii wake Diamond ambaye amemtambulisha wiki kadhaa zilizopita, anajulikana kwa jina la D-Voice, na alipopanda bwana D-Voice alionekana kwamba kwenye ile nguo ambayo amevaa bwana mkubwa D-Voice ilikuwa imeonyesha zile rainbow, kwa maana kwamba zile rangi saba ambazo zinaonyesha na kuthibitisha kwamba wanakuwa ni watu ambao wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja bwana, kwa maana kwamba zile rangi saba zinaonyesha katika swala zima la bendera ya wale ambao wanasupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo haya yote itoshe tu kusema kwamba wamedhihirika kwamba baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania special wa kiume wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha na swala zima la ndoa ya jinsia moja ili waweze kujipatia kipato, na ilipotoa kueleza kwamba kunakuwa na kipato kikubwa sana katika wale ambao wanasupport haya mambo ambayo yameletwa kutoka nchi za ughaibuni bwana, kitu ambacho kina trend ambacho amekiweka wazi bwana mkubwa Chidi Benz na kusema ya kwamba ana list ya wasanii ambao wanajihusisha na swala la ndoa ya jinsia moja, ndipo kama atawataja hautaweza kuamini bwana, kitu ambacho watu wengi wametengeneza mazingira ya kumsupport bwana mkubwa Chidi Benz na kusema kwamba hiki ambacho anazungumza Chidi Benz, hao wasanii wenzio wamemsupport ni swala la kweli, na baadhi ya mashabiki nao pia wamezungumza kusema kwamba ni kweli bwana Chidi Benz hiki ambacho amekizungumza, wasanii wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakidhaniwa kuingia katika swala zima la kujihusisha na swala la ndoa ya jinsia moja. Sasa baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki kama vile wamemkataa hivi bwana mkubwa Chidi Benz na kusema kwamba Chidi Benz bwana sio mtu wa kusikilizwa juu ya haya ambayo anazungumza, kwa maana kwamba wasanii wamekuwa ni watu ambao wakijibadilisha muonekano. Hii ni kutokana na kile ambacho nilipotoa kueleza kwamba wasiwe sawa na raia wa kawaida, kwa maana kwamba wasiwe sawa na mashabiki zao, na ndio maana wanaamua kutengeneza mazingira ya kubadilisha mionekano ili kujitofautisha na mashabiki zao. Lakini katika swala zima la wao kujihusisha na swala la ndoa jinsia moja, sidhani kama ni kweli, kwa sababu asilimia kubwa yao wasanii wamekuwa ni watu ambao pia wanamiliki wanawake, ikiwemo bwana mkubwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimiliki wanawake, ambaye pia naye amekuwa akihusishwa katika masuala hayo. Lakini vile vile wasanii kama akina bwana Jux naye pia amekuwa ni mtu ambaye akimiliki wanawake, na wasanii wengine wengi sana ambao wamekuwa wakihusishwa katika swala zima la ndoa jinsia moja, lakini wamekuwa wakimiliki wanawake. Sasa ingali kama ingekuwa wamekuwa ni kweli wanajihusisha na hiyo swala la ndoa jinsia moja, sasa ni kama wangekuwa na wanawake na wanawake zao, sasa ni kama wangekaa bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile sio cha kweli ambacho amekizungumza bwana mkubwa Chidi Benz. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba wasimuunge mkono bwana mkubwa Chidi Benz, amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza mazingira ya kupotosha na kuwazungumzia vibaya tu wasanii.
Ili mradi watu wasiwafuatilie kwa sababu yeye tayari ameshapotea kwenye game. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye akitafuta trending tu ili aweze kuzungumziwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii ili aweze kujipatia chochote kitu, lakini ukweli ni kwamba sio mtu wa kukaa kusikilizwa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Chidi Benz, kuweka wazi kusema kwamba nusu ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania wamekuwa wakilika, kwa maana kwamba wamekuwa wakijihusisha na swala la ndoa jinsia moja, bwana, kitu ambacho kina make mijadala mingi sana kwa kijamii, kwa maana kwamba nchi yetu ya Tanzania bana sio nchi ambayo ina support hayo mambo, na ndio maana kumekuwa na rumors ambazo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakipiga sana kelele endapo kama wanaona wasanii wakiwa katika swala zima la mionekano ya kujibadilisha kuwa kama vile wanawake, kwa maana kwamba kubandika vipini puani, kusuka na mambo mengine mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba kubadilika kuwa katika swala zima la wao wanawake, kwa maana kwamba kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba inawezekana ni kweli, kwa maana kwamba kuwa na mwanamke sio sababu ya wewe kuonekana kwamba hauwi katika swala zima la ndoa jinsia moja. Unaweza kuwa una support hivyo vitu lakini hauvifanyi, kwa maana kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Chidi Benz ameshindwa tu kukiweka sawa, kwa sababu ya kwamba unaweza ukasupport ya mambo lakini usiyafanye. Kwa hiyo huenda kwa labda wengi wamekuwa wakisupport swala zima la kuvaa mavazi, lakini kutaka swala zima la kufanya huenda kwa labda hawafanyi hayo mambo, na ndio maana wamekuwa wakihusishwa tu katika swala zima la wao katika swala zima la kusupport, kwa sababu ni wasanii ambao wana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo hao mashabiki bana, amini wale watu ambao wana support ya mambo wamekuwa wakiwatumia wasanii wakubwa watu zima la hao mashabiki waweze kufuatilia hicho kitu, ndio maana kimekuwa kikimake headline sana juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu wa media juu ya bwana mkubwa Chidi Benz kusanua hicho kitu ambacho nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu wa Bio Media. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza Chidi Benz unakisupport kwa asilimia ngapi? Drop ya comment hapo chini tuone kwamba wangapi ambao wanaamini hiki ambacho amezungumza Chidi Benz, lakini wangapi ambao wana clash hiki ambacho amezungumza Chidi Benz kuonekana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa. Tutapita hiyo comment ambayo utakao kuwa amedrop hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update bana ndio mwanzo nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media. Kwa hiyo tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndogo subscribe, pia za kutana notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.